Jamani, natekwa. Kuna watu wamekuja ofisini wanasema wao ni maafande. Natekwa, natekwa. Natekwa jamani, nisaidieni, natekwa.
Sikumuona mtu aliyekuwa anapiga kelele, ila nilimuona mbaba mmoja mfupi mweusi amevaa t-shirt ya pinki na jeans. Anasema yeye ni polisi, kuna mtuhumiwa wake amekimbia ametoka huko. Nikamwambia wewe ni nani? Yaani kwa nini unaingia ofisi za watu bila ridhaa ya wenye ofisi? Yaani kwa nini unakuja? Yaani kuna taratibu zake, wewe si polisi? Akawa anakazana, si Devota.
Ndio wakiondoka na magari mawili. Baadaye walikuja na breakdown mbili, wamechukua gari moja ndani na gari moja ambayo walikuwa wanaitumia Lusako, Land Cruiser. Wameondoka nayo na funguo zake za hiyo gari, na wamesema wanapeleka Oysterbay.
Majira ya saa 4 hadi kufikia saa 5 asubuhi ya leo kulikuwa na minong'ono kuhusiana na sauti iliyokuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii, sauti ambayo inadaiwa kwamba imerekodiwa na mwanasheria pamoja na mwanaharakati Alphonce Lusako ikidai ya kwamba anatekwa. Katika sauti hiyo ilitengeneza minong'ono, lakini pia ilitengeneza sintofahamu miongoni mwa wadau, ndugu, jamaa pamoja na marafiki, na wengi waliamua kukimbilia mpaka maeneo haya ya mtaa wa Salmin Amour ulioko jirani kabisa na ofisi za Baraza la Kiswahili Tanzania kwa maana ya BAKITA hapa Makumbusho jijini Dar es Salaam, eneo ambalo Lusako amekuwa akihudumu na kufanya shughuli zake kila uchwao. Nasi Jambo TV tumefika katika eneo hili ili kujua kulikoni katika wakati huu ambao kumekuwa na hoja nyingi sana kuhusiana na watu kudaiwa kutekwa, kupotea na mambo mengine kama hayo. Tumekuta idadi kubwa ya marafiki zake na watu wengine wake wa karibu wakikimbilia sauti ile ambayo ilikuwa imesambaa katika mitandao ya kijamii. Na tulipofika hapa tumezungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya kazi na Lusako ili kujua nini hasa ambacho kilitokea.
Saa 4 na dakika 52 53. Nilisikia kelele, mtu anaita natekwa natekwa. Nikatoka nje. Nilipotoka nje sikumuona mtu aliyekuwa anapiga kelele, ila nilimuona mbaba mmoja mfupi mweusi amevaa t-shirt ya pinki na jeans. Anasema yeye ni polisi, kuna mtuhumiwa wake amekimbia ametoka huko. Nikamwambia wewe ni nani? Yaani kwa nini unaingia ofisi za watu bila ridhaa ya wenye ofisi? Yaani kwa nini unakuja? Yaani kuna taratibu zake, wewe si polisi? Akawa anakazana, si Devota, si Deodata, njoo njoo. Nikamwambia nionyeshe kitambulisho chako kama wewe ni polisi. Akasema kitambulisho nimeacha kwenye gari. Lakini yule dada Deodata akanionyesha kitambulisho, kweli ni afisa wa polisi. Nikaona picha yake, nikaona na jina lake, japo sikulicapture vizuri, ila yule dada ninamkumbuka mpaka dakika hii. Akasema kwamba yes, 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 namkumbuka vizuri.
Kwa maana hata sura pia unaweza kumkumbuka sasa tena.
Akasema kwamba yeye ni polisi, ametumwa kuja kumkamata mhalifu wake, na sisi tunapoendelea kumshikilia pale tunafanyaje? Tunazuia kukamatwa kwa mhalifu. Nikamwambia sawa, we ni polisi, una haki zote za kumkamata mhalifu. Taratibu gani umefuata? Kama umetoka kituoni lazima uje na arrest warrant hapa. Yaani huwezi kukurupuka tu ukaja unatuletea fujo nini kumkamata mtu. Amefanya kosa gani? Ameua au amefanya nini? Akawa mkali kweli. Nikamwambia basi kama una document yoyote hapa huwezi kufanyaje? Kufanya chochote. Wewe ndio unakwamisha kufanyaje kukamata mtu. Nikamwambia haya, nendeni huko alikopita kuna njia nyingine inatokea huko. Kwanza huko ni jikoni. Hawezi kufanyaje? Hawezi kuonekana, yani njia aliyopita ni jikoni, hawezi kufanyaje? Kuwepo, yani mpaka sasa hivi anakusubiri wewe, nenda kaangalie. Kwa hiyo yule dada akasema na funguo zake za gari hapa, aliliacha gari wazi, nimefungua, nimefunga, kwa hiyo tutamkamata tu, anasema hivyo. Lakini yule kaka akaingia jikoni, akachunguza mlango, kuna mlango wa store tumeufunga, tuna vitu vyetu private tunaweka. Akaingia. Nikamwambia wewe mlango unaingiaje wakati umefungwa automatic? Yani kwa dakika mbili tu kwamba mfungie humo, haiwezekani. Akachungulia nje, akaingia vyoo vya nje, akaenda mpaka kule kwenye ngazi za kupanda juu, akamkosa. Akarudi, akaondoka.
Kwa hiyo mpaka wanaondoka maana yake walikuwa hawajamkamata Lusako.
Hapana, yani kwa sisi tulivyowaona tukuona kama wamemkamata mtu. Na mpaka tunatoka nje tunaangalia walikuwa hapo nje wanahoji watu wafanya usafi wetu hapa na walinzi, lakini hawakuwa wamemkamata Lusako.
Mlijaribu kuzungumza nao na hao watu wa usafi na walinzi, walikuwa wanauliza nini?
Walikuwa wanauliza huku ndani kuna ofisi ngapi, hiyo kampuni aliyoingia ni kampuni gani, hivyo yani maswali ya kawaida ambayo mtu wa usafi anaweza akawa anajibu, lakini zile in details walikuwa hawana, kwa sababu ni watu wa nje wanafanya usafi na sio wahusika wa ofisi.
Kulikuwa na purukushani za eneo zimewahi kujitokeza siku za nyuma kwa mtu yoyote ama Lusako ama kulikuwa na viashiria vya hiyo siku za nyuma kabla ya leo?
Actually haijawahi kuwa prokushani, lakini some days mwezi wa 7 wa 8 kuna mtu alikuja the same Akawa anaulizia ofisi ya mawakili na alinikuta mimi, akawa anasema kuna nataka ofisi ya mawakili, sio nataka nini. Nikamwambia hapa ndani hamna ofisi za mawakili. Kwa hiyo yani alikuwa weird, amevaa kaunda ya dark blue, mweusi mfupi, yani alikuwa yani sio mtu ambaye ana shida kwamba ana shida ya wakili au nini, lakini alikuwepo na akawa anahoji, na ilikuwa ile vuguvugu la nani yule aliyeuliwa, kuna yes Kibao, ilikuwa kama siku mbili tatu ndo akawa amekuja hapa analeta hizo, wanatafuta ofisi ya mawakili hapa.
Kibao.
Tukamwambia hapa hamna ofisi ya mawakili.
Kilichotokea ni kuwa mida kama ya saa 4, mida kama ya saa 4, saa 5 kasoro, kuna watu walikuwa ofisini hapa, wakawa geti lilifunguliwa na mtu akawa anakimbia kuingia humu ndani ofisini. Ni kwa haraka haraka kwa kumjua ni alikuwa ni Lusako. Alivyokuwa anakimbia akawa ameingia na mbaba ana mwili mwili hivi, anamfuatilia, yani anafuatilizia kwa nyuma. Kwa hiyo alivyoingia ofisini hapa, ndo Lusako akawa amepiga kelele. Kwa hiyo kulikuwa na wafanyakazi, ikazua kama taharuki, ikabidi watoke. Hizo kelele alizokuwa anapiga alikuwa anasema natekwa, natekwa, natekwa. Kwa hiyo waliokuwepo ofisini wakatoka kujua ni nini, na HR akawa ametoka kuongea na wale wa baba. Alikuwepo mbaba mmoja akisindikizwa na mama. Yule mbaba akawa amesema yeye ni polisi, lakini kwa bahati mbaya hakuwa na kitambulisho. Maana HR akamuuliza kama yeye ni polisi, kitambulisho chako kiko wapi? Ukiacha hivyo, huyo mama mwingine ambaye alikuwepo, yeye akaonyesha kitambulisho chake kuwa yeye ni polisi.
Na mlikiona.
HR alikiona kitambulisho. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo, then basi ndo situation ilipotokea.
Na wewe uko hapa siku zote ama ni leo?
Mimi hapa ndo ofisini kwetu.
Kuna namna yoyote siku za nyuma mliona kuna pukushani yoyote ama labda kuna watu walikuwa na mvutano siku za nyuma kwa historia namna Lusako mnavyoishi naye hapa?
Of course mpaka training ishawahi kufanyika hapa ya juu ya usalama, kutokana na kumekuwa na story kama hizi, yani kuwa kuna mazingira, yani kuna watu wanakuja ambao watu wa ofisini hawawaelewi, yani wanakuja labda wanamuulizia mtu fulani, na ilikuwa ni kipindi kile sakata la masuala ya watu kupotea lilivyokuwa limetokea. Kwa hiyo situation ndio ipo kama hivyo, yani kuna hali fulani hivi ambayo kama sio ya amani. Sasa leo ndio imekuja kuzidishika baada ya hili tukio kutokea.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado ieleweki Lusako yuko wapi ama mnajua aliko?
Sisi kusema ukweli hatujui yalipo, kwa sababu yeye anatekwa akakimbia akatokea mlango mwingine, then ndo sisi tukawa tunauliza hao waliokuwa wanasema ni polisi. Huyo alotuonyesha kitambulisho HR akaangalia ni kweli ni kitambulisho cha polisi mama, ila huyo mbaba hakuwa na kitambulisho. Sasa na polisi walikuwepo hapo nje wengine, so nahisi wanafanya kazi yao.
Asante sana.
Thank you.
Endelea.
Mimi naitwa Daniel Naftali Ngogo. Nimekuja hapa baada ya kusikia hiyo voice note ya Lusako kwamba kuna jaribio la yeye kutekwa. Baada ya kulisikia, Lusako ni rafiki yangu, mshikaji wangu wa karibu, na tuko katika kipindi ambacho kina taharuki kubwa. Watu wanatekwa, vijana wenzetu wanapotea, watu mbalimbali wameshatekwa. Kwa hiyo nikakimbia nilikokuwa. Nilikuwa niko mjini na shughuli zangu, ikabidi ni washe gari kukimbia hapa. Kwa hiyo nimefika hapa, bahati mbaya nimefika nikikuta hao watu ambao walikuwa inasemekana wanamtafuta Lusako, wanataka kumkamata, ndio wanaondoka na wakabeba baadhi ya magari hapa. Kwa hiyo kilichonileta hapo mimi ni hiyo tu kwamba niko concerned na Lusako na hata haya matukio, kwa sababu matukio huwezi kujua kesho utamkuta nani. Lusako ameomba msaada kwa sababu kwenye voice note yake alikuwa anaomba msaada kwamba jamani, natekwa, nisaidieni. Sasa sisi ndugu wetu wa karibu, kwa hiyo nikabidi nikimbilie hapa kwa sababu najua hapa ni ofisini kwake. Nimefika mpaka hapa. Bahati nzuri tukiwa hapa bado tunapambana kwa kuona nini kinaendelea na amekamatwa hajakamatwa, tukapata taarifa kwamba amefanikiwa kutoroka eneo hili. Ndio jambo ambalo of course limenileta hapa.
Kwa hiyo maana yake tafsiri ni kwamba hajakamatwa.
Yes, kwa taarifa za awali ambazo tayari tumeshazipata kutoka kwa rafiki zetu wa karibu, washikaji zetu, wamesema kwamba wamefanikiwa kupata mawasiliano naye, kwamba amefanikiwa kutoroka eneo hili, kama ambavyo umeambiwa na mashuhuda wengine kwamba attempt ya kumkamata au ya kumteka imefanyika.
Na alikuwa anakimbia. Na mimi nimefanikiwa kuona hizo footage za CCTV camera kwa sababu tulikuwa tunapambana kujua yuko wapi, ametekwa hajatekwa. Na ni kweli hiyo kurukushani ya kwamba anakamatwa, anatekwa ilikuwepo. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba amefanikiwa kuto kukamatwa. Kwa dhana ya kutekwa tunaamini amefanikiwa kutokutekwa. Sasa kama walikuwa ni askari kweli, na ndio hii changamoto, na mimi natoa wito kwa jeshi la polisi kwamba katika kipindi kama hiki ambacho watu wasiojulikana wanateka watu na nini, lazima wabadilike. Najua kuna taratibu za kukamataji ambazo ni za kikachelo na nini, lakini lazima wabadilike ili sisi wananchi tujue, tuweze kuwatofautisha kati ya watekaji na askari polisi. Katika mazingira yenye taharuki kubwa kama hizi, ni vizuri askari polisi basi wakaongozana hata na askari mmoja aliyevaa uniform, inakuwa rahisi. Lakini wakija na nguo ambazo sio za kipolisi, za kiraia, na katika mazingira tulionayo na watu wote wanakamata, watu wanaokamatwa, waliotekwa, walioachiwa na waliofanikiwa kuachiwa, kutoroka katika jaribio la kutekwa, wote wanaeleza kwamba watu waliokuja kuwateka au kuwakamata wanafanana na polisi ama wamejitambulisha kama askari polisi. Kwa hiyo polisi ni vizuri wakaenda na mazingira yaliyopo. Mazingira yaliyopo ni kwamba mtaani kuna watekaji. Hilo sisi raia na polisi hatubishani kwamba kuna watekaji, hatubishani. Kwa sababu hata jeshi la polisi limeshawakamata baadhi ya watekaji wa matukio ya nyuma hapa na wameeleza kwamba wanawashtaki kwa makosa kadhaa ya namna hiyo. Kwa mantikio polisi lazima wabadilike, wabadilishe utaratibu wa kukamata watu ili taharuki kama hizi zisitokee kama ni kweli walikuwa sio watekaji.
Wewe ni rafiki yako, pengine kwa namna mnavyoishi na Lusako ameshawahi kushare, pengine ana ugomvi na watu ama kuna jambo lolote ambalo aliko sawa, ama pengine ana kesi yoyote polisi, ama kwa namna kitu chochote ambacho tunaweza tukafananisha na hichi ambayo imetokea leo.
Changamoto ni kwamba Lusako ni kijana mwanaharakati, mwanaharakati wa haki za binadamu, ni mwanasheria na mwanaharakati wa haki za binadamu, ni kijana anafahamika kwenye nchi hii, ni mmoja kati ya vijana waliofungua kesi ya bandari ya kupinga ubinafsishaji wa bandari. Ni kijana ambaye kwenye harakati zake anafahamika. Kwa hiyo ni mpiganaji ambaye ni mpiganaji wa haki za binadamu. Na bahati mbaya baadhi ya watu ambao wengi wamekutana na kadhia hii, walio wengi ni watu ambao ni wanaharakati. Ni watu ambao wanapigania haki za makundi fulani fulani. Ndio changamoto. Kwa hiyo mimi binafsi naamini Lusako hata kama huko nyuma inawezekana anakuwa kwenye riski, lakini anakuwa kwenye riski kwa sababu ni Mtanzania, na kama Watanzania wengine ambao wameshatekwa, wameshapotea, akina Soka, akina Kipanya na Watanzania wengine ambao wamekuwa attempted kutekwa, akina Tarimo na kadhalika. Kwa hiyo huko nyuma siwezi kukiri kwamba kuna tishio la moja kwa moja la yeye kuwahi kutekwa, lakini walau kama Mtanzania kama ilivyo mimi, hatari ya kutekwa naamini anayo kama ambavyo imetokea. Hapa wamechukua magari mawili. Wamechukua gari moja hapo ndani, kwa sababu mimi siko hapa ofisini, ila nimefika nimeshuhudia wakiondoka na magari mawili. Baadaye walikuja na breakdown mbili, wamechukua gari moja ndani na gari moja ambayo walikuwa wanaitumia Lusako, Land Cruiser. Wameondoka nayo na funguo zake za hiyo gari, na wamesema wanapeleka Oysterbay. Kwa hiyo sisi
Hamjafikiria kuanza kufuatilia sasa?
tutafuatilia, lakini tumechukua namba ya gari ambayo walikuwa nayo hawa watu waliojitambulisha kwamba baadaye kwamba wao ni askari, na wamesema hizi gari wanazipeleka Oysterbay. Kwa hiyo kwa sababu Oysterbay ni ofisi ya umma, ofisi ya polisi, na tumechukua namba zao, sasa tunaweza tukafanya follow up kwa sababu tayari tuko connect. Issue yetu kubwa ilikuwa magari haya yanapatikana. Issue kubwa ilikuwa kwanza ni Lusako. Ana ile attempt ya kutekwa kwetu ndio ilikuwa inatushtua, sio magari. Magari tunaweza tukafanya follow up yakapatikana, hata asipopatikana, lakini binadamu akipotea amepotea, kama ambavyo wamekwisha kupotea watu wengine mpaka leo, akina Ben Saanane, kina Soka na kadhalika. Kwa hiyo issue ya magari tutafanya follow up. Bahati nzuri tuna uhakika watu waliochukua walau namba za gari waliokuja nayo tunazo.
Asante sana.
Asante.
Baada ya kuwasikia watu hawa, kumbuka eneo hili lipo katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, na umekusikia kwamba wale mashuhuda wameeleza ya kwamba baadhi ya magari yaliyotoka hapa yamepelekwa katika kituo kikuu cha polisi cha Oysterbay, eneo ambalo pamoja na mambo mengine kamanda wa polisi mkoa wa polisi wa Kinondoni anahudumu katika eneo hili. Tumezungumza kwa njia ya simu na kamanda Mtatiro Kitinkwi, huyu ni kamishna msaidizi wa polisi SACP Mtatiro Kitinkwi, ili kujua anafahamu kuhusiana na undani wa hili. Mimi naitwa Raidhani wa Jambo TV.
Kuna jambo moja hapa nilikuwa nimeliona mtandaoni limechukua headline, nikasema ngoja nikutafuta RPC kama unazo taarifa kuhusiana na mwanaharakati Alphonce
Alphonse?
Lusako ambaye ni mwanaharakati na mwanasheria pia. Akiwa maeneo ya ofisini kwake aliachia sauti mtandaoni ambayo ilionekana kama yuko kwenye mazingira ambayo si salama sana, akidai kwamba anatekwa na vitu vingine kama hivyo majira kama ya saa 5 asubuhi ya leo. Sasa sijui kama mlipata taarifa zozote kuhusu hizo, baadaye tena ikaja
Mimi sina taarifa.
Hauna taarifa zozote.
Jambo hilo mimi sijalifikia, labda kufuatilia na hao wenye taarifa hiyo waambie waje kwangu au wapige simu.
Kwa sababu kuna hoja inadai kwamba pengine inawezekana labda ni maafisa wa polisi, kwa sababu wanasema wengine mara wamechukua gari yao sijui imepelekwa Oysterbay na nini, ndio maana nikakupigia wewe.
Wamesema
Kwa sababu inadaiwa kwamba kuna gari ambazo alikuwepo pale ofisini kwake pia zimechukuliwa na hao watu, na wakati wanachukua wengine walivyoulizwa walijitambulisha kama polisi, wakasema gari hizi tunapeleka Oysterbay. That's why ndio maana nikakupigia wewe, najua ndio unahusika na maeneo haya.
Yeye yuko wapi huyo aliyefanyiwa hicho kitendo?
Bado ieleweki mara moja, na ndio maana nikakupigia. Kama alikimbia ama kama alikamatwa, lakini kwa wakati huo manake kikubwa kilichotenga ni hiyo nini, lakini wakati wanaondoka watu ambao wanatajwa kama ni polisi, wakati mwingine wakasema tunaenda Oysterbay, maana yake kwa wakati huo hawakuonekana wakiwa na huyo mtu, labda pengine alikimbia ama la. Ndio maana nikataka kujua kama mnafahamu chochote kama kamanda wa polisi.
Bado halijanifikia.
Halijakufikia. Haya, asante sana.